Nyambi Robert ni mhandisi kutokea taasisi ya TIRDO. Niko kwenye kitengo cha nishati na material. Kwa kupitia mradi huu wa Energy Efficiency ambao unawezeshwa na UNDP, mimi kwa upande wangu nimejengewa uwezo wa kuweza kupima ufanisi wa majiko. Mbali na hapo, napima ufanisi wa nishati ambayo inatumika. Na TIRDO kama TIRDO inasaidia sana tunaposema upishi wa tunaposema clean cooking. Clean cooking inaangalia ni jiko gani au hili jiko ambalo anatumia yule mtumiaji lina ufanisi kiasi gani. Pia tunaangalia nishati anayotumia huyu mtumiaji ina ufanisi gani. Na kuna faida nyingi za kujua ufanisi wa jiko. Kwa kupitia kujua ufanisi wa jiko, mtu anaweza kujua, je, jiko langu hili mimi lina uwezo wa kutumia nishati kiasi gani, hasa hasa kwa wale ambao wanatumia mikaa na kuni. Ukitumia jiko ambalo linatumia mkaa kidogo, maana yake ufanisi wake uko juu. Maana yake wewe unaweza ukatumia mkaa kidogo, lakini ukapata matokeo ya upishi sawa sawa na yule anayetumia mkaa mwingi. Watu wengi au akina mama wengi wanaathirika kiuchumi, wanaathirika kiafya kwa kutokujua ule ufanisi wa jiko ambalo analitumia. Maana unapoweza kutumia jiko lenye ufanisi au ukiwa unauelewa ni namna gani ufanisi wa jiko unaweza kukusaidia wewe, basi unaweza ukapunguza madhara mbalimbali ambao inawakuta wakina mama kwa kutumia nishati isiyo sahihi. TIRDO ikisaidiwa na UNDP imetengeneza maabara ya kisasa zaidi ya kupima ufanisi na hewa ukaa ambayo inatoka kwenye jiko. Lakini Watanzania wengi au wazalishaji wengi hawajui maana ya kupima ufanisi wa jiko. Pia wale wanunuaji hawajui kwamba kuna faida unayoipata kwa kununua jiko lenye ufanisi. Kuna watu wajasiriamali wachache ambao nimewafikia kutokana na huu mradi ambao wameleta majiko yao na nimeshayapima na naweza nikasema yamefika kwenye ufanisi mzuri, maana mimi nikipima jiko ninatoa pia na ushauri wa kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza kukifanya ili kuweza kufanya lile jiko liwe lina ufanisi zaidi, ili kuwapunguzia kero wakina mama, kwanza kutumia jiko ambalo halina ufanisi, na pili kutumia nishati ambayo inawapa madhara. Nichukue nafasi hii kutokana na kwamba mradi ndio kwanza unaanza. Kuna watu wengi au wajasiriamali wengi ambao sijawafikia, na ningechukua nafasi hii kutoa wito kwa hao wajasiriamali ambao wanatengeneza majiko yao waje TIRDO. Tutatoa huduma ya kupima ufanisi wa hilo jiko, na baada ya hapo tutakupa ushauri, na mara nyingi ushauri ni bure, au unaweza ukawa una kosti ndogo kama ukiwa kuna kitu cha kuongeza hapo, kama TIRDO tunaongeza. Ukija hapa tukakupimia ufanisi, kwanza unajiongezea thamani jiko lako. Maana ukipata ule ufanisi wa jiko, ukienda TBS wanaweza ukaendelea na process zingine za kukupa certification ya product yako na process hizo nyingine. Pia natoa wito kwa watu kufuatilia zaidi, tusio tu watu wa kununua majiko, bali tuangalie, je, ili jiko lina ubora ili mimi ni mtumiaji nisipate madhara. Kuna majiko ya aina nyingi ambayo tunayapima. Tunapima majiko ya ethanol, tunapima majiko ya gesi, tunapima majiko ya mkaa na kuni, na tunaendelea kujengewa uwezo na pia ya umeme. Process, yani stage inayofuata tutaweza kupima ya umeme. Kwa hiyo majiko yote tutaweza kupima usanifu wake na efficiency yake, ili yule mtumiaji wa mwisho asipate madhara kutokana na kutumia vifaa ambavyo havina efficiency ya kutosha. Karibuni sana sana. Na pia natoa wito kwa serikali iweke policies au sheria ambazo zitawalazimisha Wale watengenezaji waweze kupima usanifu wa majiko yao na emission zinazotoka baada ya kulitumia lile jiko. Hii itanisaidia mimi na taasisi kama taasisi, na hii project ya energy efficiency iweze kuwa na impact kwa taifa na kwa kina mama ambao tunataka tuwaondoe kwenye kutumia nishati ambayo sio sahihi, ambayo inagharimu muda wao, inagharimu na afya yao. Karibuni sana, tuko tayari, tuna utaalamu, tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia.